Niko hapa kama balozi wa Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Mshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, Mama Samia Hassan Suluhu kwa jitihada zake za kuifanya Tanzania iwe bora, lakini kutuletea mkuu wa mkoa ambaye kwa namna moja ama nyingine anapambana kuifanya Dar es Salaam iwe nzuri zaidi, ndugu Amos Makala. Kiukweli najivunia sana uwepo wake. Ukizungumzia Dar es Salaam unazungumzia kiini cha Tanzania. Usafi ni halali yetu, kuwa wasafi. Kuwa wasafi ni halali yetu. Usafi sio lazima mtu akulazimishe kwamba ukitupa bablish, ukitupa ganda upelekwe polisi. No, hapana. Ukipendeza tu hii inapendeza. Sio lazima ushurutishwe. So ni jukumu lako kuhakikisha kwamba unafanya usafi, unahakikisha kwamba unalinda mazingira salama na safi. Na mimi nitakuwa ni future kwa vijana wengine wengi. Tamani kuona Dar es Salaam ya Bwana Amos Makala na ya Rais Samia Hassan Suluhu inakuwa kama Sydney, Australia. Inshallah kila kitu kinawezekana. Lakini pia kwa kuongezea tu, ningependa kurudia kuwahimiza tena vijana wenzangu kwamba usafi ni swala letu la msingi, na I'm so proud to be part of it, kuwa ni kati ya vijana ambao wanahimiza usafi. Usafi ni haki yetu ya kimsingi.